Mzize Clement, Mzize! Attention please.
Simba unang'ata
Kama soa tu, kama soa tu.
kama sio watu unawakela.
Simba mweupe, kuna simba mweusi kama soa, alafu mimi simba mweupe.
We Simba mweupe.
Jike la simba, simba mweupe.
Na bana, kumejaa huku, nafasi ziko wazi kwa sababu wamechoma jezi huko, wanakimbilia upande wa pili, wanaomba kuja huku. Wamekerwa haswa na kitendo cha klabu yao kuichangia CCM kwenye kampeni kuelekea uchaguzi mkuu.
Sisi tumejaa mpaka tunamwagika, hatuhitaji watu wengine. Sisi wenyewe tuko wengi, tunatosha, hatuhitaji watu wengine.
Hakuhitaji watu, wananchi wanataka kuja kwenu.
Hatuhitaji mwananchi, hatuhitaji wageni, hatuhitaji watu wasiojua mpira. Tunahitaji wana Simba wenye kujua mpira.
Wanataka kulihamishia ile tofali la ubingwa huku sasa, wachangie huku. Wamekerwa sana na kitendo kile.
Kwanza wenyewe mashabiki na wanachama wa Yanga sio wachangiaji siku zote. Kulikuwa na mpango wa kuchangia wa nafikiri Azam walitengeneza mpango wa kuchangia, lakini nyinyi wenyewe waandishi mliona wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba ndio tulichanga kwa wingi, wenzetu walikula kona.
Mmemkosa Faisal Salum, Beauty Beauty Zanzibar Finest, ameimbwa na yupo katika mioyo ya Simba kwa kipindi kirefu, licha ya kwamba bado hajaitumikia Simba. Wamemuongeza mkataba wa mwaka mmoja tena. Ili limekaa vipi? Pengine ile surprise ya mkurugenzi wa kampuni ya Jayrutty alisema ya kwamba atawaletea mchezaji ambaye wana Simba wanampenda. Watu walitaraji, walikaa attention kwa kumpokea Faisal Salum. Taarifa za kusikitisha ni kwamba ameongeza mkataba wa mwaka mmoja, mshahara milioni 50, sign fee milioni 800.
Kwanza kabisa niseme Faisal nimsifie Faisal, ni mchezaji mzuri na sisi tulimpenda na ndugu zetu Uto pia wanampenda na wao walimgombania wakashindwa kumpata, lakini na sisi tumeshindwa na
Na mimi nimeshindwa. Nimeumia.
sisi hatukumpata, lakini subira, tutafanya subira, wakati mwingine atakuja, lakini pia sio kumbeza, amechagua pia sio maamuzi mabaya kwa sababu Azam ndio timu ambayo imempambania kutoka Yanga kwenda Azam. Kwa hiyo si mbaya kuendelea kuwatumikia, kweli tulimpenda, lakini pia Jayrutty katika wachezaji ambao wametuahidi au mchezaji pendwa, sio yeye tu peke yake, wachezaji wapo wengi wengi wengi, ni pesa tu.
Fatuma Soda, kipi ambacho kimekwamisha sasa? Pengine ile B 2.5 imekuwa kipengele.
Hakuna pesa ambayo imekwamisha, lakini katika kushindana lazima mmoja ashinde.
Nini?
Hiyo ni timu yake.
Kwa mmeshindwa.
Sio nimeshindwa kipesa, lakini wale ambao wamemsajili wameweza kumshawishi na kasaini tena mkataba, lakini Faisal Salum Feitoto Faila Sufi anaiwaza sana Simba na siku yoyote atakuja Simba.
Anaiwaza Simba.
Anaiwaza Simba ya kweli kabisa, ya kweli.
Mama Fatuma Soda ya kweli hayo? Anaiwaza Simba.
Anaiwaza Simba na anaipenda Simba na muda utafika atakuja Simba.
Kwa jinsi Muda gani wakati ndo anazidi kwenda, umri unazidi kusogea.
Anazidi kukomaa, atakomaa zaidi. Akija Simba atakuwa amekomaa vizuri.
Nyie mnaamini nini kimekwamisha sasa?
Sio pesa kimekwamisha yeye.
Nini? Nini kimekwamisha nini?
Sio swala la pesa, sio swala la pesa. Amefanya maamuzi yake mwenyewe mchezaji, amefanya maamuzi yake.
Sasa kama anaipenda Simba kwa nini aamue kubaki Azam?
Atakuja, atakuja Simba, atakuja. Mwaka mmoja sio mwingi, tuseme ana miaka miwili, anaweza kuja hata dirisha dogo, isikubabaishe hiyo pesa. Si pesa tu, Simba Sports Club pesa ipo, na Faila Sufi atakuja wakati wowote, atakuja Simba.
Mmecheza pre-season kwa taarifa ambazo zimezagaa ya kwamba 7-2, ila tumeziona 2 kwenye peji, 7 mmezificha kwenye mabegi. Ili mikakaa vipi sasa? Mmekula 7-2 kule. Aidha ile ya kuonekana watu wako pre-season wanaogelea kwenye picha wanakwenda kuvuna walichopanda.
Kwa hiyo wewe ndugu mwandishi, unaamini kwamba Simba kwenye season amekula 7?
Umeona?
Sisi haya mambo tushazoea kutoka kwa jirani zetu upande wa pili. Kila tunapoenda season tunakuwa tumefungwa goli 7, tumefungwa goli ngapi, tumefungwa goli ngapi. Hayo ni maneno yao tu, lakini sisi hayo maneno yao hatusumbui. Simba juzi amecheza mechi ya kirafiki na ameshinda goli 2-0 na kila mtu ameona na kila mtu anajua. Hayo maneno yao tu.
Wewe uamini kama zile saba zimeingia?
Hakuna goli saba, nimekwambia hayo maneno yao tu, wanywa supu za vibudu.
Supu za vibudu.
Kazi yao kunywa supu za vibudu ndio wanachokijua wao.
Shusha majembe msimu huu.
Majembe tutayaona ligi ikianza. Tunaanza na ngao ya jamii, tunakuja kwenye ligi, tutayaona majembe.
Umeona Doumbia ana dribble, anapunguza watu, anaachia mafataki.
Nasema hivi, kama kuna majembe, kama kuna mashoka, tutakuja kuyaona ligi ikianza. Tunaanza na ngao ya jamii, tunakuja kwenye ligi. Kwa hiyo kama kuna mashoka, kuna mapanga, tutakuja kuyaona ligi ikianza. Tusibabaike na majina.
Kwa mujibu wa wasemaji, mwenyekiti wa wasemaji anakuambia yule Celestine Okwa anagawanyika kwa mbili yule.
Nasema hivi, hayo ni maneno tu. Nimekwambia ligi ikianza utajionea mwenyewe. Simba pia tumesajili na tunaendelea kusajili, na leo saa 10 tunashusha mtu mwingine.
Tunashusha mashine. Pengine inaweza kuwa ni nani huyo?
Tunashusha mashine. Tunashusha mashine, utaiona mwenyewe.
Mashine gani hiyo?
Subiri saa 10 utajionea mwenyewe.
Kama la fei limeshindikana, mashine gani hiyo?
Nasema hivi, kuna mashine. Sasa Fei ni mchezaji kama mchezaji mwingine tu.
Au wale wa majaribio, wale ambao wameingia pasina kuaminiwa ndo mnaanza kuwaweka kwenye peji sasa.
Wachezaji wa majaribio kama mchezaji gani?
Kama Naby Camara yule.
Kama Naby Camara.
Yule kajipeleka mwenyewe. Dodo chini ya mparachichi.
Nasema hivi mwandishi, subiri ligi ianze na mashindano ya kimataifa yaanze, wewe utajionea mchezaji yuko wapi na mchezaji wa kusifiwa yuko wapi na mchezaji wa kazi yuko wapi. Kwani wewe umjui Soa?
Wanasema msimu uanze.
Msimu uanze, tunasubiri. Soa, kwani yeye hamjui Soa kazi yake?
Soa ndo nani?
Soa wachezaji moja hivi la hatari sana.
Nidhamu hana wanasema.
Sasa ndugu mwandishi, kama wanasema nidhamu hana, walisema Morrison hana nidhamu.
Yule achelewe kuacha 10 uwanjani.
Nasema hivi, Morrison alikuwa hana nidhamu, lakini walimrudia kwa mara ya pili mchezaji ambaye hana nidhamu. Kwanza wao ndio wanaongoza kuwachukua wachezaji wasiokuwa na nidhamu.
Niambia la Soa wameumia.
Wameumia vibaya mno. Wameumia vibaya mno. Na hata sisi wengine mashabiki wa Simba hatukutegemea, maana tulijua wamezoea kupewa vya bure. Walizoea kupewa vitu vya bure. Faisal wenyewe walipewa bure. Kina Kibabage walipewa bure na wengine wanawarudisha, wanafanya kubadilisha tu. Wanabadilisha, huyu anakuja huku, huyu anapelekwa huku.
Wakati napiga story na wanachama wa Young Africans, wamejaribu kunipa orodha, wanakuambia golini Diarra, huku una Mohamed Hussein, una Dickson Job, una Ibrahim Bacca. Hivi unapita wapi?
Ligi ikianza wataona tutakapopita.
Soa anapitia wapi?
Nasema ligi ikianza tutaona, wataona wao wapi tunapita.
Wanasema Tshabalala anakaba mpaka kivuli, hiyo Job ndo kachanganyikiwa.
Sasa kama wamechanganyikiwa, kama wanakaba kivuli, nasema hivi, ligi ikianza tutajionea wenyewe kwa macho, usibabaike na majina ya watu.
Sisi tukashuhudia msimu wa 5 mfululizo.
Nasema hivi, msimu huu inshallah utajionea mwenyewe makombe kote, makombe yote.
Nirudi kwa Mwenyezi Mungu tu sasa.
Nasema makombe, Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehema. Tuna kila mtu, hata kila anayeomba lazima amtaje Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ametuumba. Lakini nasema hivi, tutachukua makombe yote. Kaa wewe mwenyewe utajionea.
Mama Fatma Soda, bado mashine zinaendelea kuporomoka.
Mashine gani? Mashine gani zinazoporomoka?
Wanaendelea kuleta watu.
Wanaendelea kuleta watu na sisi tuna watu, na saa 10 tunamtemsha mtu.
Wametuweka attention, wamesema kaa karibu na Yanga.
Nasema hivi, kaa karibu na Simba, saa 10 utajionea mwenyewe. Tunaanza tena upya.
Imani kubwa unayo.
Imani kubwa ninayo na timu yangu itafanya vizuri zaidi na itachukua vikombe vyote na klabu bingwa msimu huu itachukua.
Unajivunia nani sasa paka hivi sasa kwa wale ambao wameshatua kwenye viunga vya Msimbazi?
Najivunia tuna wachezaji bora ambao
Kama nani? Hebu nitajie mmoja, Mama Fatma Soda.
najivunia Soa.
Kwa nini Soa?
Kwa nini? Yule ni striker kweli kweli. Yule ni striker kweli kweli, striker namba 9 kweli kweli, eh?
Sasa hivi anajiita nani? Anajiita Simba bwe?
Sasa hivi anajiita, sio anaita, sisi wenyewe na Simba tunamuita Simba mweusi.
Simba mweusi.
Mmesema kaoshe vyombo kwa Injinia Hersi Said. Na hii amekubalika.
Mtoto anapokuwa mdogo anamuita baba au mama anamuita kwa jina la utoto. Yule alimuita ababa.
Alimwita?
Ababa alipokuwa mdogo. Na sasa amekuwa ana utimamu wa akili, anamuita baba Mo Dewji, tajiri namba 1.
Yeye anamuita baba. Aliyeitwa baba ni nani?
Anaitwa baba, unamjua mwenyewe. Unamjua mwenyewe.
Nani?
Yuko katikati hapo.
Yuko katikati.
Yuko katikati hapo.
Sasa hivi anamuita nani? Sasa hivi sikakua.
Mgombea aliyochinjwa.
Aliyechinjwa. Unamaanisha anaitwa Young Africans?
Nasema mgombea aliyochinjwa Kigamboni huko sasa sijui Sijui Baba Levo mimi simjui.
Hata Baba Levo amechinjwa.
Lakini huyo aliyochinjwa huko Kigamboni kila mtu anamjua. Kila mtu anamjua.
Hebu weka
Kwa hiyo yule ndo ababa.
Tia nukta sasa kwa mashabiki wa Simba. Bila shaka umefurahishwa na jua ambacho ulichoongea, umejivunia kulingana na usajili wa klabu yako na umeweza kumpamba sana Jonathan Sowah, na pia umehakikishia kwamba si mwisho tu, majembe yataendelea kushuka kwenye viunga vya Msimbazi. Vipi la kumalizia sasa, Mama Fatuma Soda, jiki la Simba linang'ata?
Nasemaje, wana Simba wasibabaishwe na uto, wasibabaishwe na wahuni. Manake hao ni wahuni. Ukitaka kujua wale kweli ni wahuni, tizama wanavyopiga kelele hela ya kuchangia CCM. Wanasahau kuwa huyu mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu anatoa hela kwa kila goli la mama katika mechi zetu za kimataifa ambazo tumecheza. Wao wamecheza walipoishia makundi na sisi tumecheza tumeishia fainali. Kila timu ilikuwa inapata pesa ya goli la mama. Sasa leo hii ukienda kuichangia CCM, ukienda kumchangia Mama Hassan Samia Suluhu, kuna ubaya gani?
Hakuna ubaya.
Na hata Simba wanasikilizia Simba wapi? Simba hawezi kuchanga pesa akajifaharisha kwamba mimi nimechanga, mimi nimechanga, mimi nimechanga. Hapana, Simba anaweza kutuma pesa, na sio anaweza, ametuma pesa kwenye akaunti ya Chama cha Mapinduzi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.